Wa teknolojia ya mawasiliano unakwenda sambamba na matumizi ya internet katika huduma za kibenki, ambapo usalama wa fedha unatajwa kuwa changamoto inayowakabili wateja wanaotumia huduma hiyo. Wateja wa benki ya KCB wanaotumia huduma ya One Banking wanaunganishwa na mfumo pekee wa udhibiti na ulinzi wa taarifa zao za kibenki na hivyo kuhakikishiwa usalama wa fedha zao. Emmanuel Shalali ndiye mwenye taarifa zaidi.
Nina imani huwa
Ni katika hafla inayoandaliwa na benki ya KCB kila mwaka. Mkuu wa fedha wa benki hiyo kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam anabainisha namna taarifa za wateja wao wanaotumia huduma za benki kwa mtandao wa intaneti zinavyolindwa.
Na chombo ambacho kinaitwa token. Kwa hiyo kama mtumiaji tutakupa kitu kinaitwa token. Hii token inaongeza zaidi usalama wa fedha zako. Na kwa hii token inavyofanya kazi ni kwamba kila dakika inabadilisha namba ya siri ambayo unatakiwa kuitumia kabla hujaingia kwenye internet.
Je, wateja wenye akaunti za taasisi na vikundi wana fursa ya kupata ulinzi huo?
Itakupa opportunity ya mtu mwingine ataingiza muamala, afu mwingine atauthibitisha kabla muamala hujaenda. Kwa hiyo hiyo ni na yenyewe ina facility hiyo internet bank yetu ina hiyo facility ya kuweza kuwa na level mbalimbali za kuthibitisha hiyo transaction.
Kupitia huduma ya akaunti ya jamii inayozilenga taasisi za serikali na binafsi zinazotoa huduma kwa umma, benki ya KCB inatimiza wajibu wa kutoa sehemu ya faida wanayoipata kwa jamii kwa kuondoa malipo yanayohusu uendeshaji na matumizi ya akaunti hiyo, kama anavyoeleza meneja wa tawi la KCB Mwanza.
Hii ni akaunti ya kijamii ambayo ina sifa zifuatazo. Sifa kuu, haina makato yoyote, yawe ya mwezi, yawe ya miamala.
Pamoja na akaunti ya kijamii, mfumo wa aina moja wa kibenki unaotumiwa na KCB unaunganisha matawi yake yote katika nchi sita za Afrika Mashariki na kurahisisha huduma za kibenki kwa wateja wao.
Hawana makato kabisa, kama ukienda unafuata taratibu jinsi ulivyo. Utakapokwenda kudraw pesa, kama unatumia cheki, unachukua pesa bure bila makato. Nimeshawahi kuweka pesa na nikaenda kuchukulia pesa Nairobi.
Karne ya 21 inashuhudiwa na mapinduzi ya teknolojia, utandawazi ukiwa ni matokeo yasiyoepukika, kwani biashara kwa njia ya mtandao sio jambo la mbadala bali ni muhimu. Emmanuel Shalali, Star TV, Mwanza.